Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo tukikutana tena baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko katika kuelezana moja katika milango muhimu ya kuweza kuifahamu Qur'ani. Katika Qur'an kunao istilahi au kuna uslub wa taqdim na taakhir, kutanguliza maneno na kuakhirisha, uko mwingi sana katika Qur'ani. Yaani kitu ambacho chafaa kiwe nyuma kimetangulizwa, ama kilifaa kiwe mbele kimecheleweshwa. Mfano mathalan kusema iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, asili yake na'budu iyyaka, kawaida fi'li huja mwanzo baadaye ikafuatia maf'ul, lakini hapa imekuja maf'ul kabla ya fi'li yenyewe. Kwa hiyo hapa tutaona kwamba kuna kutanguliza na kuakhirisha. Hili ni sahali, ni kitu kiko na chatambulikana, lakini liliyofanya huno mlango ukajadiliwa na ukaingia katika ULUMUL QUR'AN, haya mara nyingi hurudi katika masala ya kibalagha, lakini katika ULUMUL QUR'AN ambayo husika zaidi na masala ya maana ya Qur'an na kufahamu malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno ambayo ni ya msingi, basi haya ndiyo lengo kubwa la sisi kuwekewa mlango hunu. Atuelezea Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki katika kitabu chake Al-Qawaid al-Asasiya fi Ulum al-Quran. Mwenyezi Mungu atunufaishe na yeye na elimu zake. Qaidatun fi muqaddamihi wa muakharihi, msingi katika kinachotangulizwa katika Qur'ani na kuakhirishwa. Na hapa kama tulivyoelezea, tulivyotanguliza, kuna namna mbili za kutanguliza na kuakhirisha. Hapa sisi tutajadili masala ya kile ambacho kitakuwa kimeleta uzito kule kuakhirishwa kwake na kutangulizwa, imesababisha kutofahamika kwa haraka maneno. Na haya ni kama yale tulioeleza nyuma, masala ya mutashabih ni zitu ambazo hudanganiza, na siri yake ni kwamba sisi tutambue kwamba Qur'ani ni kitabu kitukufu na ni kitabu cha juu sana, sio yote ambaye aweza kukishika akakifahamu tu haraka haraka, isipokuwa ikiwa ni mtu ambaye anafahamu kali. Ama ile tulioeleza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na mifano mingine ambayo yako sana katika Qur'ani, baina kwa sababu gani kutanguliza hiki na kwa sababu gani kuakhirisha hichi, bila kwamba ni lazima hiki kije baada hichi ama kije kabla hichi, wala maana tabadilika, bali pengine ni mfahamika kwa haraka lengo lake nini. Yale yako pia ni kismu chingine ambacho hatutokijadili katika kitabu hichi. Kimejadiliwa kismu hicho cha kuonyesha kwa nini Mwenyezi Mungu aseme iyyaka na'budu baada na na'budu iyyaka, kwa nini kutanguliza majini mara nyingi kuliko insi katika Qur'ani. Haya yote na mengine yamejadiliwa, lakini ni masala ya kupanua tu na kuzidi kupamba katika kuonyesha uzuri wa Qur'ani. Lakini haya tunayojadili leo ni masala ambayo mtu akiyatoa tamali aweza kuwa na mapesi pia akafahamu, lakini akiatia akilini kidogo ataona kwamba hapa kuna shida, Na wanazuoni wameweza kuyachambua na wakayafahamu, wakatoa tukapoa hapa baadhi ya mifano, ambapo mifano mingine iko pia mtu akisomea zaidi atayafahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo ma almuqaddam wal muakhkhar min alquran alkarim, atuelezea wa huwa ma ashkala ma'nahu fi dhahir, ni yale ambayo maana yake kiwazi ama haraka haraka yameleta mushkil. Ukiangalia wewe mara moja kwa haraka haraka utaona hapa kuna mushkil, lakini falamma urifa, ilipojulikana annahu min babi taqdimi wa ta'khir ittadah, Ilipojulikana kwamba hapa kuna kutanguliza na kuakhirisha, basi imefafanuka na imeeleweka maana yake nini. Hii ni aya. Wa huwa jadirun an yufrada bitasnif, na hili ni muhimu sana, lafaa nalo pia liwekewe tasnif, litungiwe kivyake. Waqad taarradha salafu lidhalika, na wanazuoni wa zamani wametaaradhia hilo fi ayatin, katika aya kadhaa. Fa akhraja Ibn Abi Hatim an Qatadata, ameeleza huyo Ibn Abi Hatim an Qatadata, kutoka Qatada, fi qawlihi ta'ala fala tu'jibika amwaluhum, isikufurahishe wala isikushangaze mali yao, wala auladuhum, wala watoto wao. Innama yuridu Allahu, hakika Mwenyezi Mungu ataka liyuadhibahum biha, awaadhibu kwa hayo, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia. Tumeelewa kwamba Mwenyezi Mungu hataki sisi tuone watu wana mali tukahadaika, ni adhabu zile Mwenyezi Mungu amewapangia katika hii dunia. Kwa wepesi pengine mtu atakuwa amefahamu maana yake, lakini akija kitamali kitu kukupendeza na kukufurahisha huwa vipi kisha baadaye ikiwa ni adhabu? Kitu kimekuwa umeona kitu kizuri kwa mtu, kisha atakuwaje kitu kama hicho kiwe ni adhabu kwake, na ilhali paka umekipenda, itakuwaje ni adhabu? Bila shaka hapa kuna siri. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia awaadhibu katika hiyo dunia, yani hapa duniani ndipo tunapoonana, ndipo tunapojua kwamba fulani uko katika neema ya watoto wazuri ama uko katika neema ya mali mazuri, tukamtamani ama tukashangazwa ama tukapendekezwa na kile alichonacho. Lakini katika dunia huwa hakuna adhabu wakati huo, wakati mtu uko katika neema ya mali ama watoto, wa bila shaka hapo hakuna adhabu. Sasa ni adhabu hiyo ambayo ataka Mwenyezi Mungu kuadhibu fi hayati dunia vipi? Ndio tuelezee hapa. Yaqulu la tu'jibka amwaluhum wala auladuhum fil hayati dunya, usipendezwe na mali yao wala watoto wao katika hunu ulimwengu. Ukiwaona watu starehe hapa duniani isikushughulishe. Inma yuridu Allahu liyuadhibahum biha, Mwenyezi Mungu amewapa hapa duniani ili apate kuadhibu. Hapa sasa imefafanuka kwamba hii ni adhabu haijashuka bado, wala mtu si aghalabu kupenda mtu ambaye ako katika adhabu, wala haipende, ni kitu si kawaida ni mtu kupenda mtu akiwa kwenye adhabu. Kwa hiyo hii ni ambayo ametuambia Mwenyezi Mungu kwamba ataka kuadhibu katika uhai wa dunia. Hii ni uhai wa dunia, ilikuwa neno la falitangulia nyuma. Usione hawa wastarehe katika dunia, fil hayati dunia, wastarehe katika dunia, wana mali na watoto, bali haya wanayopata watakuja kupata ukweli wake akhira. Inma yuridu Allahu yuadhibahum biha fil akhira akhira. Wa akhraja anhu, imetolewa tena, imeelezwa tena, imetajwa tena na huyo Qatada fi qawlihi ta'ala walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizama wa ajalun musamma. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, lau si maneno ambayo yametangulia, yametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakana lizama, hiyo adhabu ingekuwa ni yenye kuwalazimu, ingewapata hiyo adhabu. Wa ajalun musamma, na ni ajali ambayo imeandikiwa, imepangiwa muda. Lakini hapa tukiangalia pia tutaona, tukiangalia masala ya i'rabu, pengine ukisoma kwa haraka haraka utaona kwamba Mwenyezi Mungu amepangia time maalumu ili apate kuadhibu. Kwa wepesi umefahamu maneno namna hiyo, lakini ukitamali kwa uzuri utatambua kwamba hapa kuna tofauti ya kuangaziwa zaidi. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman, ingekuwa ni hiyo ndio jawabu mshakuja, lakana lizama. Kisha wa ajalun musamma, hii ni ajalun musamma yatoka wapi? Ni maatufu ya wapi? Ya lizaman ama ya kalimatun? Bila shaka nitaona nitatambua kwamba ni maatufu ya kalimatun, kwa sababu ile ni ajalun na ile ni kalimatun.
Ingekuwa ajalan musamma ingekuwa ni matufu ya lizama, lakini hapa haikuwa namna hiyo. Yehe, manake nini? Qala hadha, tuelezea Qatada, hadha min taqadimi alkalam, hizi pia ni katika maneno ambayo yametangulizwa. Yaqulu laula kalimatun wa ajalun musamma, lao isingekuwa kuna maneno yamepangwa, lao ingekuwa si neno la qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ajalun musamma, na muda ambao umepangwa, lakana lizama, adhabu hapo ingewa lazimu na ikawapata, lakini haiwezi kuwapata kwa sababu kuna muda na ajali maalum ambayo tumeipanga, hapo ikifika kati yake ndio itaweza kuwafikia hiyo adhabu. Wa akhraja an Qatada fi qawli ta'ala, pia imepokewa kwa huyo Qatada, inni mutawaffika, mimi nitakufisha, wa rafi'uka ilayya, kisha nitakupandisha kwangu. Hapa sasa qala hadha min almuqaddami walmuakhar, yani pia ni katika kutangulizwa na kuakhirishwa. Kuna zimezotangulizwa na zimezoakhirishwa kwa sababu Sayyidina Isa alayhi salam kwanza alipandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndo atafishwa. Qala hadha min almuqaddami walmuakhar ay rafi'uka ilayya, mimi nitakupandisha, wa mutawaffika, kisha baadaye nitakufisha. Wa akhraja Ibn Jarir an Ibn Zaid fi qawli ta'ala walaula fadlullah alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytan, lau si fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma zake, lattaba'tum ash-shaytan, mngefuata shetani, illa qalilan, illa wachache, watu wachache peke yake ndo wangesalimika, lakini mngefuata shetani. Sasa hapa ukitotamali pia utaona kwamba sawa, Mwenyezi Mungu ndo ameturahamu, hatukupata kumfuata shetani. Lakini je, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na fadhila zake kuna mtu yote za kumponyoka asiweze aweze kughurika na shetani? Bila shaka tutaona kwamba ni la. Mwenyezi Mungu akishakuamua jambo na kiamadamu mpitisha rahma yake na fadhila yake kwamba sisi tuokoke, shetani hana namna ya kutufikia. Taib, haya tuifasiri vipi hii ni aya? Qala hadhihi alayat muqaddamatun wa muakhara inma hiya adha'u, kule nyuma walaula idha jaahum amru min alkhawfi au al-amni adha'u bihi, kiwaja kija na maneno ya hofu ama ya usalama basi utangaza. Yani katika masala ya vita ilikuwa itakana kwa kuna siri, mkiona jambo la kutisha la kubabaisha basi mulisite. Yule ambaye ameona jambo la kubabaisha alisite, ama akiona jambo la usalama la utulivu pia si lazima kila kitu katika zita kitangazwe. Kuna mara nyingine katika masala ya siri za vita na ufundi wa kivita, yatakana kuna mambo mengine husitwa, hayafai kutangazwa ovyo ovyo. Hapa tumeshinda, hapa tumepata hivi, hapa tumepigwa, hapa tumepata, hapa tumepatwa. Haina haja ya kila jambo litokealo litangazwe mpaka zile zita zikishakumalizika kabisa, kila mmoja kwenda kwake, pengine mweza mkayazungumza hayo. Lakini ukitokea jambo kidogo, fulani mpatikana na hivi, fulani, hubabaishana, ama pengine hufanya watu wengine watulie, waone kwamba mambo yashakuwa mazuri, kumbe mambo hayajatimia. Kwa hiyo ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaziwie hawa kwamba wasiweze kutangaza kila kitu, na hiyo ni hatari kubwa, ni makosa makubwa. Lakini laula fadlun min Allahi, lau si fadla ya Mwenyezi Mungu basi ingekuwa matatizo. Walaula fadlullahi alaykum adha'u bihi illa qalilan minhum, yani katika wale wanafiki wingi walioingia katika zita, waliokuwa kibabaishwa na zile zita, walikuwa wakipatikana na jambo kama hili ulitangaza, ulibabahika nalo, ama ufurahi ikiwa jambo pengine limekuwa ni la kuwafurahisha na wakalitangaza. Lakini hii ni makosa walionayo, isipokuwa watu wachache ambao wao walikuwa wakiweza kujiziwia. Na kwa ajili ya hilo, walaula fadlullahi alaikum, lao si fadla ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, wa rahmatuhu, na rahma yake, lam yaju qalilun wala kathir, asingeokoka yote, wachache wala wingi. Maanake neno la Mwenyezi Mungu ndio la mwanzo na la mwisho. Ikiwa Mwenyezi Mungu amepanga nyinyi muokoke, hakuna atakayeweza kumponyoka. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amepanga nyinyi muangamie, hakuna atakayeweza kumponyoka. Kwa hiyo lile ambalo limekuja kwa maana qalilan ni kwa ajili ya wale waliokuwa wakitangaza siri za zita ambazo ilikuwa ni makosa. Haya ni masala kama tulivyoelezea, masala muqaddamihi wa muakharihi katika Qur'ani. Na tumeeleza kwamba mifano ni kama hiyo ya katika aya za Qur'ani, kama katika mfano mwingine alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Hii ni iwajan hapa, hata ukisoma yafaa usimame, iwajan usimame. Qayyiman hii ni sifa ya kitabu, hii ni sifa yarudi katika kitabu. Qayyiman, kitabu kilichonyoka. Sasa takwaje lam yaj'al lahu iwajan, hakuijalia iwe na jongo, kisha qayyiman, kisha jongo yenyewe imesimama. Bila shaka utaona kama hapa kuna matatizo, isipokuwa ukiwa utakuwa ni mwenye kuitamali kwa uzuri kama alivyotamali hawa wanazuoni. Na mifano ni mingi katika Qur'ani, haya tumeleta tu kama alivyoleta mwenyewe Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki. Tayib, katika maudhui mengine ni masala ya al-am wal khas, masala ya am na khas. Am atuelezea hapa lafdhun yastaghriqu saliha lahu min ghairi hasr, ni kitu ambacho cha enea kila anaingia bila idadi. Katika mazungumzo ya watu wakizungumza, kuna masala ambayo huwa mtu akusudia katika kule kuzungumza watu wingi ama wachache ama watu wote ama mtu yoyote. Nafikiri itafahamika nikisema kwamba nataka wanafunzi wa faslu athani almutawassit mathalan, wanafunzi wa faslu thani almutawassit na wataka basi wale wanafunzi wa faslu thani almutawassit, ima ieleweke kwamba ni wote ama wataka katika wanafunzi wa faslu athani almutawassit. Sasa haya ndio katika masala ya al-am wal khas. Al-am ni kwamba wataka wanafunzi wote wa faslu thani almutawassit, au nataka mwanafunzi mmoja wa faslu thani almutawassit. Hapo huwa umehusisha mwanafunzi mmoja katika thani mutawassit. Au waweza kusema nataka mwanafunzi fulani katika faslu thani almutawassit, nataka mwanafunzi maalum, nataka huyu mimi. Sasa hii ni khas, ni hiyo namtaka huyu, na am ni kwamba nataka wanafunzi wote kwa jumla, wote kama ni 20 wote wanifuate. Hii ndio masala ya am na khas. Ama haya masala mengine kwamba nataka yoyote ama wowote ama mmoja ama kadhaa, haya ni masala mengine tutaeleza kwa uzuri zaidi wakati wake. Al-am wal khas, al-am kwamba ni lafdhun yastaghriqu as-saliha lahu min ghairi hasrihi. Hii ni tukinena kwamba nataka wanafunzi wa faslu athani almutawassita wote, ni kwamba wakiwa ni 20 watoke wote 20, ama ni 50 watoke wote 50, na ikiwa watano watoke wote watano. Min ghairi hasri, bila kuhesabu, bila idadi, kwamba sasa nataka wanafunzi faslu khamis mutawassit wataka ngapi? Neno langu laeleweka kwamba ni wote. Hii ndio am, na hili ilaingia katika alfadhi mbalimbali za Qur'ani. Mfano wake ni kullu mubtada'atun nahu, kullu ikitangulia basi huwa imeeneza zote. Mfano kullu man 'alayha fanin, kullu man 'alayha fan, kila aliyoko katika hiyo dunia atamalizika, kila sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamalizika. Hapa tushaelewa kwamba sisi kullu man 'alayha fan, kila aliyoko katika hii ni dunia atamalizika. Kwa hivyo kitu chochote kitakwisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wote, hakuna atakayekubakia. Au tabiatan, ama ikawa ni tabia, ikawa ni tabia ni yenye kufuata, ni badali ama ni taukidi ama ni badal takriban, tamam, ni badal. Fasajada almalaikat, afwan ni taukid. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, Fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun. Hapa atuelezea kwamba malaika kulluhum, wote. Fasajada almalaikatu kulluhum, wote. Kwa hivyo hakubakia na malaika pale, ndipo pale ikawa kuna khilafu kwamba je, Ibilisi ilikuwa vipi? Ibilisi hakuwa katika malaika wala hakuwa katika wao, ndio maana akatolewa yeye akaweza kuwa hakuingia. Mwenyezi Mungu amena kulluhum, na haikuwa kuna matatizo yote, hakuwa kuna urongo wote, wala hakuna kitu ambacho cha kuweza kufasirika tofauti, kwa sababu Ibilisi hakuwa katika wao. Kwa hivyo kulluhum iliyoenea malaika wote. Walladhi wallati wa tathniyatuhuma wa jamuhuma. Walladhi na alladhi ambayo watatumia kwa maana ambao, mtu ambaye, kitabu ambacho, ni sifa hii ni mara nyingi hutumia kufafanua kitu. Nataka kitu ambacho. Watathniyatuhuma, na uwili wake, wajamhima, na wingi wake. Uwili wake yani kia kitu ziwili ziwili, mathalan nataka watu wawili waliofanya kadhaa, waliokuwa namna kadhaa. Nataka watu wawili waliofanya kadhaa, ama watu wingi waliofanya jambo fulani, basi itakuwa ni kila yule aliyefanya lile jambo ameingia katika ile khitab, katika ile mazungumzo. Mathalan atuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhi qala li abi liwalidayhi uffil lakuma, aeleza kuhusu ule ambaye walladhi, ule ambaye qala liwalidayhi uffil lakuma. Fa inal murada bihi, hapa hakukusudiwa mtu maalumu, bal muradu bihi kullu man sadara minhu hadha alqawl, ni kila ambaye kauli hii imetokana na yeye. Yoyote ikiwa wewe umenena maneno haya, basi wewe utaingia katika waliokusudiwa katika aya hii tukufu. Fa inna bidalili qawluhu ba'da dhalika ulaika alladhina haqqa alaihimul qawl. Baada yake Mwenyezi Mungu akaeleza kwa ulaika, hao ndio wale ambao, yani hapa nyuma ameeleza kwamba ule ambaye mtu mmoja, lakini hili kukusudia mtu mmoja hakukusudia ni mtu maalum, ni yoyote katika hao ambao watakuwa na sifa kama hizo. Kwa hivyo wote wenye kuwa na sifa hizo, hao ndio ambao wamestahiki adhabu na kitu kama hicho. Haya, tuje katika mfano alladhina walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna, wale wote ambao wamefanya mema watakuwa ni wameamini na kafanya mema watakuwa ni watu wa peponi. Lilladhina ahsanul husna, kwa wale wote waliofanya mema wa ziada atapata husna na nzuri, wa ziada na zaidi. Lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun, wale wote waliomcha Mwenyezi Mungu watapata pepo. Wallai, na wanawake wote, yani alladhina ya wanaume, allai ya wanawake, ama allati ya wanawake. Wallai ya isna min almahidhi, na wale wanawake wote waliokata tamaa na haidhi, yani wanawake waliokuwa watu wazima ama waliokuwa na ugonjwa kwamba hawatopata tena. Wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu, na wale wanawake wote ambao wamefanya maovu machafu basi mwashuhudilishe. Walladhani yatiyaniha, na wale wawili yoyote, wawili wote ambao yatiani wanaofanya mfahisha, minkum faadhuhuma, muwakere ama muazirishe ama muadhibu. Walladhani atianiha, na wale wawili wote wenye kufanya makosa, ikiwa ni wanawake kwa wanawake, wanawake kwa wanaume, wanawake kwa wanaume kwa wanaume, lolote madamu mtu afanye uchafu baina ya mtu na mwenzake, kwa hivyo aina yote ya watu na watu wote wakiwa watakuwa wafanya makosa kama hayo, ni haki yao waadhibiwe. Wa ayu na ayi, wa ma na ma, wa man na man, ambazo hizi hutumika kwa kazi mbalimbali. Zile alladhina, alladhani na allati na la, allai, zile hutumika kwa ni ismu mausul za kueleza mtu ambaye ameelezwa, ama mtu ambaye ataka kuelezwa, bila kutajwa tena mtu pengine jina lake ama sifa zake. Ama hizi ayu na ma na man huja kwa maana matatu, ima kwa shart, kwa sharti, ama huja kwa istifham, ama ikawa ni mausul, na zote zaingia katika kazi hizo tatu. Na ayyamma tad'u, hii ni hapa ni ninio, ni shartia. Ayyamma, yoyote, tad'u falahu alasmaul husna, kwa lolote le ambalo mtakavyomwamkua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwamkueni tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkimuita kwa jina lolote kwake majina yake ni mazuri. Innakum wama ta'buduna, na chochote ama na zote zile mnazo ziabudu, min duni llahi hasabu jahannam, itakuwa ni kuni za motoni. Man ya'mal su'an yujza bihi, hii ni sharti, ni sharti yoyote mwenye kufanya ama watu wote wenye kufanya uovu watalipwa. Kwa hivyo haya yaenea watu wote, hakuna mtu ambaye atakaye kufanya jambo kama mambo kama hayo yakawa yatakuwa yeye yatamvua, yatakuwa hafai ama hatokuwa katika wenye kuingia katika hizi jaza na malipo ambayo yameelezwa hapa. Kwa hiyo wote wataingia katika matatizo kama haya ama majaza ambayo yameelezwa yakiwa mazuri ama ni maovu. Mfano mwingine ama katika sampuli nyingine ya al-am ni al-mudhaf, ni aljamu al-mudhaf, ni jamu ikiwa na mudhaf. Yusikumullahu fi auladikum, auladikum zijana zenu, watoto wenu wote, sio watoto wenu ama watoto wa mtu fulani. Ikiwa kwa watoto wa mtu fulani basi ni kwa watoto wa mtu fulani ama watoto wa mtu fulani, lakini hapa ni watoto wenu. Kwa hiyo hapa ni mudhaf, ni watoto wenu wote, kila anasihi kuingia katika hiyo hukumu. Wal muarrafu bi al, na muarraf kwa al, kitu ambacho kimefanywa taarifu kwa al. Qad aflaha al mu'minuna, al mu'minuna, hiyo al katika al mu'minuna yamaanisha kwamba ni waumini wote. Waqatilul mushrikina, na muue mushrikina. Wa ismu jinsi al mudhaf, na ismu jinsi mudhaf, nahu falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi. Amri ni neno ambalo ni jinsi, amri ni amri, amri ni chochote, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho ya Mwenyezi Mungu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amri yake yoyote atakayokuleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusikhalifu. Ay kullu amri llahi Subhanahu wa Ta'ala. Wal mu'arraf bi al, na iliyowekwa kwa taarifu ya al, wa ahalla Allahu al-bay'a, ikiwa ni kitu ambacho ni nakira, ni jinsi, lakini baadaye ikabadilishwa ikawa nini? Ikawa ni maarifa, ikatiwa kwa al, basi Mwenyezi Mungu ama tutafahamu katika hilo kwamba ni kila kitu. Mathalan, wa ahalla Allahu al-bay' ay kulla bay', kila bay'. Innal insana la fi khusrin ay kulla insan, il insan, innal insana, hakika mwanadamu, yani kila mwanadamu. Illa bidalili illa alladhina amanu, kwa dalili ile kwamba isipokuwa wale waumini, kwa sababu al-insani akubali mara nyingine kuna al-insani kwamba kuna mwanadamu fulani, lakini madamu imekuja na hiyo alladhina amanu ni kwamba ni wale waumini, isipokuwa wale waumini. Kwa hivyo imetolewa kwamba ni wanadamu wengine wote wasiokuwa waumini. Wanakira fi siyaqi nafi, na nakira katika siyaqi ya nafi wa nahi, katika ninio, katika msururu wa kupinga ama kukataza. Hii ni nakira. Nakira ni neno ambalo limetanganya, ilikuwa liko katika pahala pa kupinga ama kukataza, basi hilo pia nalo litakuwa nini? Litakuwa ni katika sampuli ya nini? Sampuli ya am. Mfano, fala taqul lahuma uffin. Hapa tumekatazwa, la taqul, nahi, umekatazwa. La taqul, usinene, uffin, neno lolote la uff, usinene chochote katika hilo neno la uff, yani neno lolote ambalo litakuwa lina maana ya kukereka na wazazi wako. Wa in min shay'in illa indana khazainu, hakuna chochote, hakuna Chochote kabisa. Maanake in hii hapa ni ya nne, ni ya kupinga. Illa indana khazainu dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hicho kabisa hakina shaka yoyote. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji, hakuna kuzungumza maneno ya upuzi wala ufasiki, kufanya jambo lote ambalo ni la makosa, wala jidala wala mijadala katika haji. Haya yote yamekatazwa kwa jumla, hakuna tufanye hili ama tufanye hili, kwa sababu yametangulizwa na la, na yenyewe ni nakira. Wa fi siyaqi sharti, ikiwa pia nakira katika siyaqi sharti pia huwa huenea. Wa in ahadun minal mushrikina, akija yoyote mmoja katika mushrikina, istajaraka kutaka kuhifadhiwa, umuhifadhi, faajirhu hatta yasma kalam Allah. Wa fi siyaqi al-imtinani, na katika siyaqi ya kueleza neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine hueleza watu neema, wa anzalna minal samai ma'an tahura, tukawaelezea tukawashushia kutoka maji kutoka katika mbingu maji tahara, maji ambayo ni tahara kabisa, hayana wasiwasi wote. Ni kutoka katika mbingu, maji yanayokuja kutoka katika mbingu ni maji ambayo hayana shida, hayana wasiwasi, ni mwatumia tu. Hivi ndivyo alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni baadhi ya hizi ni katika ni baadhi ya mambo ambayo yako katika Qur'ani husomwa na yatakana ukiyasoma uelewe namna hiyo. Neno lote ambalo limekuja katika sifa hizi ambazo tumezieleza ambazo za umum, uelewe kwamba hili lengo lake la kusudia mambo yote. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shukran, barakallahu fikum, jazakumullahu khair wal afwa.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.